Baada ya mkasa wa gharika kutokea Mai Mahiu, manusura wa mkasa huo wanakabiliana na hali ngumu ya kurejelea upya maisha yao yaliyosambaratika. Waathiriwa wangali na kumbukumbu za kupoteza wapendwa wao, mifugo na hata mali. Ingawa wanaponya makovu yao ya mamia ya watoto wanaoishi katika kituo cha uokoaji hawajui hatma yao, kwani wangali kurejea shuleni kwa muhula wa pili. Mwanahabari wetu George Kieru alirejea eneo la Mai Mahiu kujionea taswira ilivyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Haya yamekuwa makao ya Joyce Wanjiru kwa muda wa siku 9. Joyce anatarajia kujifungua mtoto wakati wowote, lakini baada ya mkasa wa gharika uliosomba makazi yao wiki 2 zilizopita, huduma za hospitali zitatolewa kwa mpango tofauti.
Mimi nilikuwa na kila kitu, kila kitu yenye inahitajika, hadi nilikuwa nimejipanga vile nitaenda hosi in case of emergency, juu saizi hata nagojea anytime naweza pata mtoto. Ona, but saizi mimi nimekuwa mimi ni wa kupewa.
Mume wake amelazwa katika hospitali ya Naivasha baada ya kupata majeraha mabaya kwenye tukio hilo. Mama naye angali na kumbukumbu za kutisha kuhusu usalama msimu huu wa mvua. Ndio maana hajapata ujasiri wa kuruhusu watoto wake wawili kurejea shuleni.
Mi watoto wangu hawataenda shule. Watoto wangu wanapelekangwa shule asubuhi, kila asubuhi na baba yao. Baba yao saizi hajatoka hospitali.
Frida Karemi vilevile angali na kiwewe cha kuwapeleka watoto shuleni. Mama huyu wa watoto 4 anasubiri kutimizwa kwa ahadi ya Rais William Ruto ya kuwajengea makao mapya.
Tunaomba tuharakishie at least tuakuwe na freedom yake. Rudi ku unaishi na watoto wako, unaona? Juu mkuu umemix hivi, unasikia wengine wako wagonjwa, wengine si mgonjwa.
Because of the reduction of the precipitation, to be able to assist as many people as possible to leave the camps and go back home. And I think you'll be seeing a lot of activities in the next 3, 4 days.
Mto huu ambao ulifurika na kuharibu nyumba kwenye mikondo yake sasa unatiririka kwa utulivu, tofauti na hapo awali. Nyumba zilizoharibika ni ishara ya usiku huo wa mkasa na kumbukumbu ya maisha ya awali.
That week ndio ilini affect sana. Juu saa after that niliona sasa lazima niuze vitu zisiharibike.
Na kuna wageni pia, baadhi wamefika kutoka sehemu tofauti kama vile Machakos kujionea mbashara yaliyotokea. Wahenga walinena yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Hata hivyo, mkasa huu umewaacha waathiriwa na makovu, lakini licha ya wanayopitia yote, wanasema kwamba ombi lao ni moja, kuendeleza maisha yao. George Kieru, NTV, katika eneo la Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru.